Naam, katika taarifa ya kusikitisha mtazamaji ni kwamba wakazi wa Maragua kwenye kaunti ya Murang'a wameandamana wakilalamikia kuongezeka kwa visa vya utovu wa usalama katika eneo hilo. Hali hiyo imeendelea kuwa mbaya zaidi kufuatia kisa cha mauaji ya msichana mdogo mwenye umri wa miaka 3, Eliza Wamaitha, ambaye anadaiwa kubakwa kabla ya kuuliwa. Wakazi sasa wanashinikiza idara za usalama za serikali kuchunguza visa hivyo na kuwakamata wanaohusika na mauaji hayo ya kikatili.
Tukamtafuta kutoka hapo saa 1 hadi saa 4. Wakati tuliona hatuoni mtoto, ndio tulienda kuripoti. Hapo saa 5 ndio tuliona mtoto ametupwa kwa kisima na amekufa. Vile huyu mtoto alikuwa ameripiwa. Ukimwangalia ulikuwa unaona hakuwa ati amelipiwa alafu akatupwa kwa maji immediately hiyo usiku. Huyu mtoto ni kama alilala kwa mwanaume alafu akatupwa kwa maji asubuhi yake.
Najiuliza, wale wanaume wanafanya hiyo kitendo, kwani wanafikiriaje? Huyo ni mwanaume ako na watoto, amewahi saa mtoto kutoka akiwa kwa nabe mpaka mahali amefika huyo mtoto.
Sasa tutafanya nini kama hatuna security wa Maua na unatusikia? Kama hatuna security Nyoto unatusikia? Kama unatusikia, tutafanya nini? Wenye wa masikini, watu wa chini tuliambiwa ni mahasla, tunaendelea kuita.
Naam, tusonge mbele. Wawakilishi wa wadi wa kaunti ya Kiambu.